Ni saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai umzima wa afya. Kuna mengi ambayo tumeweza kukuandalia kwenye Mbiu ya KTN. Karibu, mimi ni Agnes Gakunga, lakini kwanza tupate vidokezo. Maandalizi ya sherehe za mashujaa zitakazoandaliwa hapo kesho katika uwanja wa Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga yakamilika. Upasuaji wa maiti aliyekuwa mwanariadha chipukizi Agnes Tirop wafanyika Iten kubaini kilichosababisha kifo chake. Wagonjwa kaunti ya Embu waendelea kuhangaika huku mgomo wa wahudumu wa afya ukiingia wiki ya pili. Na wakazi wa eneo la Noonkopir mtaa wa Kitengela walalamikia jaa la taka linalotishia usalama wa afya yao. Karibu mtazamaji. Maandalizi ya sherehe za mashujaa zitakazofanyika hapo kesho katika uwanja wa Wang'uru, eneo bunge la Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga yamekamilika. Kamishna wa ukanda wa Mlima Kenya Wilfred Nyangwaga ametoa mwelekeo wa uratibu wa shughuli ya uchukuzi, huku barabara ya makutano Mwea Embu ikitarajiwa kufungwa kwa saa kadhaa wakati wa sherehe hizo. Nyangwaga amesema maafisa wa polisi wa trafiki watakuwepo kuhakikisha magari yanasonga ipasavyo. Uwanja huo utafunguliwa saa 10 alfajiri ili kuwawezesha watakaohudhuria kuingia mapema, huku serikali ikitangaza kuwa jumla ya watu 2000 kutoka eneo hilo wataruhusiwa kuhudhuria sherehe hizo.
Tomorrow we shall be able to open the stadium for Mashujaa by 4 o'clock. We shall be able up and running, so that if you come, you know, most of the people we have invited, they will be brought in by buses that we will be able to ferry them there. Then even when you are going from Wang'uru to Kerugoya for mini luncheon, we shall organize. We have already identified parking areas. Your sticker will show you where to go. If you are with a sticker which is red, you will be shown the gate you will use. These many projects we are doing are critical. The most critical thing of the projects we are also doing is Thiba Dam. You saw our His Excellency the President was here yesterday trying to look at what he launched in Thiba Dam, because out of that Thiba Dam, we are going to do additional rice mill, about rice, growing of rice almost 10,000 acres. We have also been able to rehabilitate several roads across the Wang'uru, Mini Kerugoya. We have also been able to upgrade Wang'uru airstrip, which is going to be put up, almost become a commercial airstrip. These are the things which are going to assist the community in this region.
Na mtazamaji, kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa sasa yuko kaunti ya Tharaka Nithi kuendeleza kampeni zake za Azimio la Umoja. Hebu tuelekee huko tufuatilie yanayojiri kwa sasa moja kwa moja.
It's unanimous, isn't it? The fifth says we need a proposer and a seconder. Proposed by Lenny.
Na mtazamaji, upasuaji wa maiti ya mwanariadha chipukizi Agnes Tirop imeweza kufanyika hii leo kubaini kilichosababisha kifo chake. Tirop alipatikana amefariki nyumbani kwake wiki iliyopita akiwa na majeraha ya kudungwa kisu shingoni. Mtu anayedaiwa kuwa mpenziwe Ibrahim Rotich alitiwa mbaroni akiwa huko Mombasa na kufikishwa mahakamani. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei anafuatilia taarifa hiyo kutoka Iten na kwa sasa tunaungana naye moja kwa moja. Elvis, iwapo unanipata, kuna ni nini kinachojiri kwa sasa?
Naam, tumekita kambi tangia mida ya asubuhi hadi hivi sasa zimefika saa 10 na bado hatujapata ripoti yoyote hasa kutoka mle ndani, manake daktari ama mwanapatholojia mkuu hasa wa serikali alifika hapa saa 1 zilizopita, na kwa kweli Hatujabaini hasa ni yapi ambayo yatakayojiri, lakini hivi sasa tunaambiwa kwamba shughuli ya upasuaji wa mwili wa mwenda zake unaendelea mle ndani, na baadaye itakuwa tu ni kubaini hasa ni kipi ama chanzo cha kifo cha mwanariadha ambaye ni Agnes Tirop. Nitazungumza tu na mmoja wa familia ambaye vilevile tumekuwa hapa kwa pamoja pamoja na maafisa wa DCI ambao wako kule ndani kuhakikisha kwamba mchakato wenyewe unaendelea bila hatia yote, japo watuambie tu kwa kufikia sasa kama familia wamekuwa wakisubiria, labda ana lipi la kusema. Asante sana kwa kujiunga nasi, labda ujitambulishe kwa majina, uhusiano wako na mwenda zake na ni yapi ambayo unatarajia siku ya leo.
Ya, kwa majina ni Jeremiah Kibet Sawe. Mwenda zake ni cousin sister. So napo sahi tunasubiri tu results inaendelea vizuri. Nafikiria in the next 20 minutes atakuwa amemaliza.
Naona kwamba familia nzima iko hapa tangia muda wa asubuhi, mmepiga kambi, mmemsubiria daktari ambaye amefika. Kama familia, je, mnatarajia ripoti kwe tofauti na ile ambayo ilitolewa na polisi? Matarajio yenu yatakuwa yapi?
Matarajio yetu tunafikiri tunapata tu utaratibu tu ya serikali. Sisi hatuna wasiwasi. Ripoti yenye tutapata ni hiyo inalingana na ya polisi.
Okay.
Kwa sababu saa hii hapo ndani tuko na lawyer yetu ya family na ako hapo ndani, so sisi hatuna wasiwasi yoyote, tunatarajia results ikuwe sawa, yeah.
Okay. Mwisho, labda kuwafahamisha Wakenya, baada ya hapa mwili wa mwenda zake utaenda wapi, mpangilio uko namna gani? Je, siku ya mazishi kama tayari kama familia, manake nilikuwa naambiwa kwamba huenda itafanyika siku ya Jumamosi, mna mpangilio wote, mna ratiba yoyote kama familia?
So kwa saa hii tunapomaliza hii mambo ya postmortem, tunapeleka mwili hadi Eldoret Hospital na mazishi tumepanga itakuwa ni Jumamosi. Yeah, so mwili itachukuliwa on Friday. Yeah.
Asante sana. Mazishi yatafanyika kule Mosoriot?
Mazishi itafanyika Mosoriot, Kamnyamisa. Yeah. Ngejek Lelmokwa Ward.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Ndio mmoja tu wa familia ya marehemu Agnes Tirop, mwanariadha ibuka hasa katika upeo si wa taifa tu bali katika upeo wa kimataifa, ambaye alifanya vyema hasa kwenye mbio za masafa marefu hadi ilipofika siku ya Jumatano ambapo marehemu alipatikana chumbani mwake akiwa ameaga. Kwa kile OCPD wa Keiyo Kaskazini Tom Makori alielezea kuwa alikuwa na alama ya kisu shingoni, huku baadaye tukaona kwamba mshukiwa mkuu wa mauaji ambaye anasemekana kwa wakati mmoja ama walikuwa na mahusiano na mwenda zake akakamatwa kule katika eneo la Changamwe. Hapo jana tukaona kwamba akafikishwa katika koti ya Iten ambapo tuliona kwamba tayari waliomba siku 20 hasa awekwe katika korokoroni katika kule kaunti ya Uasin Gishu, ambapo baadaye wakasema kwamba watafanya uchunguzi wa kiakili japo kutathmini hali yake mshukiwa, na baadaye labda baada ya siku 20 mahakama itajua ama itaweza kuendeleza kesi dhidi ya mshukiwa ambaye alijulikana kama Ibrahim Rotich. Lakini kwa kufikia sasa familia ya mwenda zake, mwanapatholojia ambaye anahusika pamoja na mwanapatholojia wa familia na wakili wa familia tayari wapo mle ndani kwenye hifadhi hii ya Iten, alafu baadaye watatoa ripoti. Labda wamesema kwamba muda usiozidi dakika 20-30 tutakuwa tunawapa watazamaji wetu habari za moja kwa moja kutoka kwenye hifadhi hii ya Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Asante sana Elvis Kosgei. Mtazamaji, mengi kuhusiana na upasuaji wa maiti ya Agnes Tirop ni kwenye taarifa zetu zijazo. Tukisonga mbele, wafanyabiashara wa baa, hoteli na mikahawa wanaitaka serikali kufungua uchumi ili kuwaruhusu kuendeleza shughuli zao kama ilivyokuwa awali. Chini ya muungano wao, wafanyabiashara hao wakiongozwa na katibu mkuu wao Boniface Gachoka wamesema serikali inastahili kuondoa vikwazo vilivyowekwa kudhibiti maambukizi ya Corona baada ya kiwango cha maambukizi kupungua. Wakizungumza huko Nakuru, wamemrai Rais Uhuru Kenyatta kufanya hivyo, wakisema wamekadiria hasara kubwa kutokana na kafyu na masharti mengine ya korona yaliyowekwa.
Tumeona ya kwamba mikutano za kisiasa zimerudi, na sasa pia sisi tumeona tukuje tumuombe rais siku ya 20th wakati anaongea siku ya Mashujaa atupatie nafasi tuweze kufanya biashara zetu, kwa sababu ugonjwa wa COVID umeenda chini na tumeona na ya kwamba hata occupancy ya ICU na HDU imeenda chini. Sisi kama wanamikahawa kwa sasa tumefunga mikahawa na bar 15,000. Tumepoteza bilioni 150 na wafanyikazi ambao tumepeleka nyumbani ni 250,000. So hii ni wakati ambapo tunaona ya kwamba ni wakati tunafaa tupatiwe nafasi ili tuweze kufanya na kurudi kwenye biashara zetu.
Wakati wa Mashujaa aweze kuangalia manufacturers wa Nakuru County na Kenya mzima, na muda wa kuoperate ukiongezwa tutaweza kufurahia kama manufacturers.
Kama bodaboda sector, hawa watu wote unasikia wanalia wamefutwa kazi, wote wanakimbilia bodaboda, na hiyo bodaboda pia imekuwa ya gharama ya juu zaidi. Tunaomba Rais, unapoenda ku address siku ya Mashujaa tarehe 20, angalia mwananchi wa kawaida ambaye anatumwa na kuwa hapo anaitwa rais, maisha yake imeweza kuharibika. Tunaomba Rais, fungua inji hii, masharti yote uliweka tumefata na tuko tayari kuendelea kufata.
Biashara ya digital cabs imeanguka kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hii digital cabs tulikuwa tunategemea wanabiashara ambao wanafanya usiku, kwa hivyo zilikuwa zinagawanyika, zingine zinafanya usiku, zingine zinafanya mchana. Lakini tangu wakati corona iliingia na curfew ikawekwa, hii biashara imeathirika pakubwa, mpaka magari zimechotwa ambazo huwa tunachukua kwa loans, zimechotwa na mabank kwa sababu tumeshindwa kulipa.
Wakati huo huo, jamii ya wafanyabiashara mjini Kisumu pia imetoa ombi sawa likimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuondoa kafyu. Wafanyabiashara hao wanaojumuisha wamiliki wa maeneo ya burudani, maduka ya kuuza bidhaa na wahudumu wa matatu, wanasema hatua hiyo itawasaidia kujikwamua kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ambayo wamekuwa wakikumbana nayo kwa zaidi ya mwaka mmoja uliopita tangu masharti ya korona kuwekwa.
Tumeumia kabisa kwenye hii sekta ya uuzaji ama wale wakuzaji wa mabaa na restaurants, na bado tunaendelea kuomba tunaomba president wetu, tunaomba Right Reverend Raila Amolo Odinga na wale viongozi wote hapa Kenya watuone, na tunawasihi watufungulie, kwani wengi wetu wako nyumbani, wafanyikazi wale wengine walikuwa wanategemea hiyo sekta wako nyumbani.
As you know, COVID pandemic has affected most countries because most of our hotels are closed and a lot of people have been laid off, so that people can go back to work and industry can start off again. I think that is our plea. My colleagues will also talk, but in other areas where we had 24-hour service are also closed, and these ones we hope if the curfew is lifted, they'll be able to open and start operating. At the same time, we urge everyone to try and maintain the COVID pandemic containment measures so that we do not spread it, because COVID is serious and COVID does not choose.
Kwingineko, mtazamaji, wagonjwa katika kaunti ya Embu wanaendelea kuhangaika huku mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti hiyo ukiingia wiki ya pili. Wahudumu hao wa afya wamedai kwamba serikali ya kaunti hiyo inapuuza malalamishi yao haswa kuhusu mazingira duni ya kufanyia kazi. Viongozi wa wahudumu hao walifanya mkutano na maafisa wa kaunti na maafisa wakuu katika kaunti ya Embu kutafuta suluhu, ila pande zote mbili hazikuafikiana.
Tunataka kujua Kwa nini mumetuwekea staffs wetu katika contract ambazo hazina malipo ya maana? Tunataka kujua ni kwa nini. Hauwezi kuwa unalipa mhudumu wa afya 13,000. Haiwezekani. Hiyo nayo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Mhudumu wa afya anafanya kazi nyingine kama yule mwingine. Tukikuja hapa kidogo, yeye tunaambiwa yuko Nairobi. Ameenda kuongelea nini? Kuongelea, unajua analipwa pesa ngapi kwa siku? Unajua? 20,000. Hiyo ni ukweli. 20 kwa siku. Kitu inaitwa NHIF. Our contract and staffs wenye wamepatia pesa shilingi 10 wanakatwa pesa yao out of that 10,000, it is not remitted to the NHIF. Saa hii sisi tunachangia walio katika contract in Embu County.
They have remitted for 2 months out of the 5 months. So now we are remaining with 3 months to be paid. And we not go back as workers until they complete that remittance. Hakuna kurudi nyuma. Solidarity. Solidarity. Sisi haturudi nyuma mpaka Wambora aremit hizo pesa. We want his hao wafanyikazi ameweka pale kwa finance, wale ameweka kwa procurement, wote wa process the payment. Kama pesa ilikuwa diverted, we don't want to know. We are demanding for our money, our rightful salary.
Tunatangazia Kenya mzima na tunatangazia watu wetu wa kaunti ya Embu ya kwamba hospitali zisipofunguliwa kwa masaa 24 tunaandamana. Na tunahakikisha hakuna kazi itafanyika, maana afya zetu zimeenda chini. Watu wanatolewa hospitali, General Hospital, wakipelekwa hospitali zingine mtu amekufa kwa barabara. Wamama wetu tumeelezewa hapa wanajifungua nyumbani, wengine barabarani, watoto wanakufa kwa sababu hakuna matibabu.
Na kutoka kaunti ya Kisii, mtazamaji, washukiwa wanne wanaohusishwa na mauaji ya wanawake wanne waliodaiwa kujihusisha na ushirikina huko Kisii watazuiliwa kwa siku 10 zaidi. Wanne hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi wa Kisii Paul Mutai. Washukiwa hao ambao ni Amos Nyakundi Ondieki, Crispin Ogeto Mukou, Peter Angwenyi Kwanga na Ronald Ombati Onyonka hawakujibu mashtaka hii leo baada ya polisi kuomba wazuiliwe zaidi ili uchunguzi ukamilike. Kesi hiyo itatajwa tena mnamo tarehe 29 mwezi huu.
The respondents have also indicated that they are willing to abide by the conditions set by this court. I have considered the application. There is indication that the suspects, the respondents who are in court are suspects of a murder case, that they are suspected to have murdered 4 elderly mothers who are suspected to be practicing witchcraft, and that the investigations are not yet complete. Considering the gravity of the allegations that has been made, and taking into account that under Article 49 of the Constitution, the suspects are entitled to be released on bond unless there are compelling reasons not to do so. Or murder is a serious offense. It will serve the interest of justice to give prosecution an opportunity to conclude the investigation. I will therefore allow the application. The suspects will be retained in custody for 10 days pending conclusion of investigation. Further mention on 29th of October, where the court will give further direction.
Tukisonga mbele mtazamaji, vurugu ilizuka kwenye mkutano wa chama cha ODM ulioandaliwa mjini Busia chini ya mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya uchaguzi wa chama hicho Catherine Mumo. Baadhi ya wanachama wa ODM walishtumu uongozi wa chama hicho kwa madai ya kuendesha kura ya mchujo na uteuzi kwa njia ya mapendeleo. Inadaiwa chama cha ODM kilifanya uteuzi wa wanawake katika bunge la kitaifa la kaunti ya Busia, huku vijana na walemavu wakibaguliwa kwenye uteuzi huo. Baadhi ya wawakilishi wodi wamekemea uongozi wa ODM kwa madai ya kuhujumu wagombezi katika nyadhifa mbalimbali kaunti ya Busia, wakimtaka katibu mkuu Edwin Sifuna kukoma kuingilia majukumu ya bodi ya uchaguzi.
The matter of elections, wacha National Election Board iwe ina handle. Hatutaki kuona Secretary General wa chama akiamuka, the National Secretary General wa chama anapoamuka na kusema kwamba yeye anaendorse mtu mwingine, then that one is a vice yenye inachangia kuvunja chama chetu cha ODM.
Iwapo vitu havitaenda jinsi vinastahili kwenda, Funyula is an ODM zone.
Lakini wakati nomination ilifanyika vibaya, you can imagine Agenga na Nguba, we lost an ODM seat because ya ukora ya nomination.
Wamesema wangependa hizo nomination zifanywe kwa njia ya haki, wangependa party primaries zifanywe kwa njia ya haki, na ndio maana mliona ni kama kulikuwa na vurugu kidogo, lakini ilikuwa vijana na wale ambao waliona waliudhika kutoa machungu yao, na sisi tulikubali na tumewahakikishia kwamba tukirudi tumetengeneza sheria ambazo zitafanya uchaguzi wa primaries ambao unakuja uwe uchaguzi mwema.
Tafadhali, this time round we don't want those shambolic elections. Tunataka elections zifanywe kwa haki na usawa.
Today we are fighting for this party because we want to make it great. It will be so sad today that you feel me as an ODM member when I'm competing with you, I'm more of your enemy than even the other competing parties. It doesn't make sense.
Tukiachana na hayo kwingineko, mtazamaji, ni kwamba serikali ya kaunti ya Turkana imeelezea kuwa imeweka mikakati ya kutosha kuwasaidia wanaokabiliwa na makali ya kiangazi katika kaunti hiyo. Gavana Josphat Nanok amesema mikakati hiyo inalenga zaidi ya wakazi 600,000 kwenye maeneo ya Turkana Kaskazini, Kalokol, Kerio, Kalapata na Turkana Mashariki. Aidha, jumla ya tani 2500 za chakula zimesambazwa kwa walioathirika katika kaunti hiyo.
We began an intervention targeting about 640,000 persons with a combined total commodity amount of 2,500 metric tons. This intervention has been going on very well. It is began with Turkana North, went down to Kalokol and Kangatosa wards, and down to Kalapata, and now it is focusing on Turkana East, just finishing the tail end. And we've been able to reach 240,000 persons with the intervention so far of the relief food that has been going on.
Kwenye taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba wakazi wa Uthiru, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wameandamana kulalamikia ongezeko la ajali zinazoshuhudiwa kwenye barabara ya Nairobi Nakuru. Wakazi hao wametoa ombi kwa mwanakandarasi anayetengeneza barabara hiyo kuweka vizuizi mwendo kwenye barabara hiyo ili kuepusha ajali hizo kufanyika. Aidha, wamesema kuwa ni miezi 6 sasa tangu ujenzi wa barabara hiyo kuanza na ambapo watu takriban 80 wamefariki kufuatia ajali katika eneo hilo na wengine kupata majeraha, haswa baada ya daraja walilokuwa wakitumia kuvuka barabara hiyo yenye shughuli nyingi kubomolewa.
We know it is a high speed highway, ile haitakiwi kuwekwa bumps, lakini hiyo convenience ya high speed hatuwezi kulinganisha na maisha ile tumepoteza ya watu zaidi ya 30. Honestly, at the same spot and nothing, hakuna kitu inafanyika. Nobody is doing nothing. They expect wakifunga hapa watu waenda wavukie pale alafu warudi hapa. That is not practical. Honestly, it is not realistic at all.
Kuna mtu unaona ameshika kibao ya pita ama usimame. Sasa wale wakongwe wanasaidiwa na huyo mtu, na huyo mtu ni wa kujitolea, si mtu amepewa kazi. Juu ya zile vifo zimekuwa zikionekana hapa, anajitolea yeye mwenyewe.
Mara nyingi tunaona madereva wengi ni watukutu, hawazingatii zile sheria wameambiwa. Unaona hata hizi signboard zimeweka vizuri sana 40 kilometers per hour, lakini angalia hiyo gari sasa imeenda kilomita ngapi? That is more than 80 kilometers per hour, lakini ile sign iko pale imeweka 40 kilometers per hour. Kwa hivyo hata madereva ni watukutu, na ndio maana tunasema hata traffic policeman akuje akiwa na uniform ule anaweza kuwa hata anastaki wanavunja sheria ya hiyo speed.
Maybe kwa sababu hii ni highway inaweza kosa kuwekwa zile bumps za kawaida ambazo tumezoea, lakini kama tungeweza kuweka tule tu temporary rubbles kama tule tulikuwa tumewekwa pale Muthure, tutasaidia sana kupunguza kasi ya gari ili watu wetu waweze kuepuka kugongwa na gari.
Kwingineko mtazamaji, sasa imebainika kwamba magari yote 15 yaliyoangukiwa na jengo la orofa 9 lililoporomoka katika eneo la OJ huko Ruiru, kaunti ya Kiambu siku ya Jumapili ni ya kifahari. Imebainika kwamba magari hayo yote yalikuwa yamepelekwa kwenye eneo hilo la kutengenezea magari ili kufanyiwa marekebisho madogo kabla ya kurejeshwa kwenye maeneo ya kuuza magari. Kulingana na mmiliki wa eneo hilo Joel Ochieng, magari hayo ni ya muundo wa Prado, V8 na double cabins, na kisa hicho kimewasababishia hasara ya zaidi ya shilingi milioni 10.
Mama mwingine aliniletea shida. Ile story ya ule Mkisii.
Tumecamp hapa, bado inasemekana kwamba wana collect ma samples. Samples itakuwa collected ndio, naye maisha pia inafaa iendelee. Kuendelea maisha kwetu inafaa at least tujue kwamba maneno yetu itakuwa addressed namna gani, juu wenye wanafuatilia ndio hiyo wanafuata utaratibu yao, lakini yetu pia tujue tutakuwa upande gani, juu ni nyumba ya jirani. Jirani alikuwa anafanya development zake, na sisi pia upande wetu ilikuwa tunajikimu kimaisha kivyetu kwa kategori yetu ambaye tuko.
Tumekuja kushikana na yeye na pia kuomba wale ambao wako na jukumu la kuondoa hii shida waweze kutuharakishia, manake zile magari zimelala hapa ni kazi ya watu binafsi ambao wao pia wangetaka gari zao zitolewe na tuweze kuendelea kimaisha.
Vitu zikitolewa hatujui hata mahali pa kuzipeleka kwa sababu hatuna nyumba, mtu hapati, si eti ni mahali tulikuwa tumejipanga tumeweka pesa ya kuhama, so lazima tubebe vitu. Sasa askari wanasema tuondoe vitu, hakuna mahali tunapeleka. Lazima sasa tuanze shughuli ya kutafuta nyumba kabla manini ya giza ingie.
Wengi wetu tumepata manyumba na mwenye nyumba ame communicate, amesema atakuwa in communication with us. Tuko na WhatsApp group ambayo imekuwa hata before the event, so all communication will be through the WhatsApp group. Tumepata manyumba. Jana mtu aliweza kujisort mahali ya kulala, nilitafuta kwa rafiki mahali hapa. Sasa nimeenda kwa nyumba ingine.
Kitambo ujenge nyumba, tafadhali fanya utafiti wa kutosha. Sitaki kusema ni nini limeangusha nyumba, lakini ukiangalia labda utafiti wakati walipokuwa wakianza mjengo, labda hawakutimiza matakwa na mapendekezo yale yamewekwa na kamati ya ujenzi hapa nchini. Kwa hivyo mimi niombe wale washikadau wakuja wafanye utafiti na watupatie mwelekeo, ndio tusije tukapata madhara mengine.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya Mbiu ya KTN. Nachukua pumziko fupi, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu nitaweza kurejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.